Yes, habarini za leo. Naomba niwakaribishe tena katika mwendelezo wa vipindi katika familia hii ya Daplex A Crypto Academy. Kabla hatujafika mbali, naomba nikukumbushe kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uweze kupata mwendelezo wa mafunzo yote yanayokuwa yanaendelea. Siku ya leo tutaenda kujifunza namna ya kutumia Binance P2P. Nadhani kwenye maelezo yaliyopita tulishafundisha kwamba peer to peer, Binance peer to peer ni kitu gani. Sasa hapa naenda moja kwa moja kuelekeza namna ya kuitumia ile Binance peer to peer. Cha kwanza hakikisha una account ya Binance ambayo iko verified, ambayo umeshafanya KYC, intermediate verification. Kisha unaifungua account yako. Ukishafungua account yako, maana yake itakuja moja kwa moja kwenye dashboard kama hivi. Sasa unachotakiwa kukifanya moja kwa moja ni kwenda kwenye Binance peer to peer. Ukiangalia kwenye dashboard hapa, Binance peer to peer inaonekana hapa. Bani nisogeze mwishoni kabisa, angalia juu kabisa hapa, mwanzoni hapa. Umeona eh? Kwa hiyo utagusa kale kamshale kanakoelekea mbele, and then ukishakuja huku, mara nyingi hapa panaweza pakawa ngoja tufanye hivi, unaweza ukakuta namna hii, sawa sawa eh? Maana lazima ubadilishe ile currency uweke Tanzanian shillings ili uweze kuwapata wale mawakala wanao dili na miamala ya Tanzanian shillings, kuuza na kununua hizi sarafu moja kwa moja kwenye peer to peer. Kwa hiyo utakuja hapa, utakliki hapa juu kwamba unabadilisha, unaweka Tanzanian shillings. Kwa wale wa Kenya pia utaweka Kenyan shillings. Hapa juu unaandika TZ, utaona inakuja hapa TZS, ukiklik utasubiri kidogo. Yes, unaona mawakala ambao wameplace order zao wako hapa, ama tunaita merchants. Umeona kuna huyu Alan ambaye yeye anauza 2320 kwa dola moja. Umeona anazo dola 27.76 kwa sasa hivi. Kwa hiyo unahitaji una nani? Kuna huyu Kasonso anauza 2336. Unaweza ukaona maana yake unavyozidi kwenda chini, maana yake hawa bei zao ziko juu kidogo. Kwa hiyo unachagua yule wakala ambaye unataka kununua kwake. Kama mnakumbuka tulifundisha kwamba angalia aka kaalama ka, unaona kuna aka katiki aka ka rangi ya njano mbele ya jina la wakala kuna ile tiki ya rangi ya njano, maana yake yule yuko verified, ameshakuwa verified na Binance mwenyewe kufanya hii biashara, maana yake ni mtu ambaye tayari yuko verified moja kwa moja. Sasa baada ya kuingia hapa na kuona zile order, sasa unataka kununua. Mfano hapa labda niseme ninataka ninunue kwa Kasonso. Kasonso hapa ana dola 1829. Pia ana limit minimum shilingi 7,000, yani transaction kwake ukitaka minimum hauzi chini ya shilingi 7,000, yani mzigo wa shilingi 7,000, lakini maximum ni 4,275,539. Kwa hiyo ukiangalia hapa unaona kila kitu. Sasa unachotakiwa kukifanya baada ya kukubali kwamba nataka ninunue kwa wakala fulani, uta click buy. Sawa sawa. Kwa hiyo ukiclick buy unakuja hapa kwamba kwa sababu hapa tunasema tunafanya peer to peer, unaweza ukabuy kwa crypto ama kwa fiat. Nikisema fiat ndo kama hivyo Tanzanian shillings. Umeona eh? Sasa hapa unaweka amount ya ile amount ya ile fedha ambayo uko nayo. Let's say mimi nataka ninunue za shilingi 10,000. Umeona eh? Shilingi 10,000 maana yake ataniuzia ama nitapata 4.28 USDT, ndio sawa sawa na shilingi 10,000. Sawa sawa. Kwa hiyo hakikisha minimum yake ni ngapi. Sio kama unahitaji chini ya hapo. Mfano hapa huyu minimum ni 7,000. Ina maana tukitaka kununua za shilingi 6,000 kwake Utaona inakukatalia hapa, inakwambia minimum ni shilingi 7,000. Sawa eh? Kwa hiyo hatua inayofuata, let's say hapa niweke shilingi 10,000. Nimeshachagua kwamba nitanunua kwa huyu shilingi 10,000. Kwa baada ya hapo kuna maelezo mengine haya. Ukija chini huku inakwambia kwamba payment window, yani baada ya dakika 15 tayari mzigo wako utakuwa umefika tangu unakuwa umenunua. Lakini ukiangalia pia jina lake anaitwa F Kasonso. Payment method unaweza ukamtumia kwa Tigo Pesa ama M-Pesa. Sawa sawa eh? Halafu chini hapa pia amekwambia in case kwamba unapata shida mtafute WhatsApp kupitia namba hii ama piga kawaida. Kuna hii namba hapa chini mnaiona. Kila merchant ana hiyo nani, in case imetokea shida unaweza kumpigia moja kwa moja kwa hiyo namba. Kwa hiyo hapa baada ya hapa sasa nimesema nahitaji za shilingi 10,000, nitabonyeza buy with zero fee. Sawa eh? Kwa hiyo utaona hapa sasa kuna maelezo unayapata hapa. F Kasonso, Binance is holding the seller's crypto in the escrow account. Umeona eh? Kwa hapa tunaendelea transfer fund. Sasa hapa tunaelekea kwenda kumtumia fedha. Maanake hapa natakiwa nichague sasa nitamlipa kwa Tigo ama kwa M-Pesa. Sasa mkaona hapo chini. Lakini hapa pia unaweza ukachati naye live. Umeona eh? Unaweza ukachati naye. Ukiingia kwenye nani yake, maanake sasa hapa unatakiwa ulipie transaction. Tigo Pesa kila mmoja anajua maelezo yake. Tigo Pesa andika lipa namba. Sasa hapa hii sio kutuma ile hela moja kwa moja, unaenda kwa ile option ya lipa kwa mitandao ama lipa kwa kutumia lipa namba. Kwa hiyo utafuata maelekezo. Baada ya hapo hii namba, manake mfano kama unataka kulipa kwa Tigo Pesa utachukua namba yake hii hapa, nyota 150 nyota 01 unapiga, alafu kwenda Tigo Pesa lipa namba. Hii namba unayoiona hapa, mfano hapa 7508844 ndio namba ambayo utaitumia kwa ajili ya kumtumia hayo malipo. Sawa sawa eh? Kama una Airtel na Halotel kuna maelezo hapa unaweza ukayaona. Lakini pia kama unahitaji kuchat naye pia yuko online, unaweza ukachat naye. Mfano hapo ukiangalia anasema lipia kulingana na maelekezo hapo juu. Kwa hiyo ina maana ukishalipa tu hapa ni direct. Ukishalipa ni direct unatumiwa fedha zako. Sawa eh? Ukishalipa mfano hapa sasa ningekuwa nayo cash kwenye simu ningelipia. Nikishalipia ina maana kule kwake atapata taarifa kwamba fulani amelipia kwenye namba yako fulani. Umeona kuna taarifa. Nafikiri kwenye masomo yaliyopita tuliona namna zile taarifa zinakuwa zinamfikia direct. Ukishalipa tu moja kwa moja anapata ile taarifa. Sawa. Kwa hiyo ukishalipa ina maana jukumu sasa linabakia kwake yeye kuzituma. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Kama ukiwa na swali unaweza ukauliza kwenye group ama ukatutafuta direct kupitia namba za simu ambazo zipo kwenye group description. Lakini pia nawakumbusha wale ambao hamja subscribe kusubscribe kwenye YouTube channel. Lakini pia video inayofuata tutaonyeshana sasa namna ya kuuza, kwamba unataka sasa kuuza utauzaje huku huku Binance Peer to Peer. Nadhani hapa hakuna maelezo sana kwa sababu tulishasoma Binance Peer to Peer ni kitu gani na ufanyaji kazi wake pia ukoje. Hii ni njia rahisi na ni njia salama 100%. Maana yake hapa huwezi kupoteza fedha yako. Kishatuma, taratibu zingine zinafuata, maana yake anatuma mzigo na pesa zile ambazo anakuwa nazo. Mfano hapa ukiangalia unakuwa na ngoja tu cancel trade. Ukiangalia hapa maana yake kwenye amount, kwenye account yake inakuonyesha kwamba hapa ana kiasi gani. Umeona? Kwa ina maana Kitendo cha kutuma tu fedha, ukiangalia hizi time frame zao, maana yake ndani ya huo muda anakuwa tayari amekutumia fedha zako. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni option ya USDT. Ukihitaji BTC pia, ukiangalia hapa hakuna anayeuza kwa sababu ya network fee, kwamba wewe atakuzia USDT then utaenda kuzibadilisha. Ukija kwenye BUSD pia utawakuta wanazo. Unahitaji BUSD watakutumia. Ukihitaji BNB pia ukiona hapa hakuna mwenye nazo. Ethereum vile vile DAI. Kwa hiyo wengi wanatumia hii pair ya USDT pamoja na BUSD. Nadhani tuishie hapo kwenye darasa hili. Video inayofuata itakuwa inafundisha namna ya wewe sasa umeshazinunua, umeingia sokoni, umetrade ama umehold, umepata faida, unataka kuuza ufanyeje? Sawa eh? Lakini kabla hatujamalizia kuna kipengele kimoja. Akishakutumia sasa, ina maana wewe utaziona wapi? Wewe utakuja hapa, umeona chini palipoandikwa wallets, chini kulia pameandikwa wallets. Kwa hiyo utaklik wallets. Baada ya kuklik wallets utakuja kwenye hiki kipengele kilichoandikwa funding. Ukiangalia hapa juu kuna overview, tuna spot, tuna funding, tuna margin pamoja na future. Wewe utaenda kwenye funding. Manake yeye akikulipa zile fedha zinaingia kwenye funding wallet. Sawa eh? Zinaingia kwenye hii wallet ya funding. Kwa hiyo sasa wewe ndio utazitransfer, whether utazitransfer kutoka kwenye funding, utachagua unazipeleka kwenye spot wallet, unazipeleka kwenye future wallet au unazipeleka kwenye margin wallet. Ukiangalia hapa inakuonyesha from funding to, kuna kaka mshale aka uka click, maana yake kuna wallet tofauti tofauti unaweza ukachagua sasa. Spot wallet ndio kwa mfano kama kwangu hapa spot wallet ndio peke yake ipo active. Hizi nyingine sijui Tokyo, sijui Binance TR, WazirX, sijui nini haziko active. Sasa mfano kama unataka kuzipeleka kwenye future, maana yake utazihamisha kwanza kutoka kwenye spot wallet kwenye funding wallet tuje kwenye spot wallet. Kwa hiyo hapa utaweka spot wallet, alafu chini hapa unaona coin. Hapa inaonyesha BTC. Kuna haka kamshale kameelekea mbele, utaka click. Kwa hiyo utaandika mfano kama ulinunua USDT utaandika USDT. Kwa hiyo utakuja kuchagua hapa USDT, zitakuja. Hapa chini itakuonyesha amount ambayo unazo huku kwenye funding wallet ni ngapi. Kama ni maximum unazihamisha uta click maximum, ama hapa unaweza ukaandika labda ni USDT 100. Ukishamaliza utabonyeza confirm transfer. Ukisha confirm transfer, ukirudi maana yake utazikuta kwenye spot wallet. Let's say wewe unataka kuzipeleka kwenye future wallet. Sawa eh? Unataka kuzipeleka kwenye future wallet. Maana yake utakuja hapa kwenye transfer, hapa palipoandikwa transfer. Maana yake sasa utazitoa kwenye spot wallet, kwa utabonyeza hapa juu. Alafu yes, hii spot wallet zitatoka kwenye spot wallet, alafu sema unataka kuzipeleka kwenye future wallet, hapo ndo utakuja kuselect labda ni USDM future, CoinM future, pool, funding, isolated margin na zingine. Mfano mimi hapa labda nijaribu kuzihamisha kuzipeleka kwenye future. Nakuja unachagua coin kama kawaida, labda BUSD, no USDT, let's say USDT. Ukiangalia hapa from spot wallet to coin, no, USDN future, nilichagua coin. Kwa hiyo hapa nachagua USDT. Hapo juu nitaandika USDT, itakuja. Ikishakuja kama kawaida amount mimi labda ni click maximum, alafu nabonyeza confirm transfer. Maana yake zitatoka kwenye spot wallet alafu zitakuja kwenye future wallet. Ukija kwenye future wallet hapo utazikuta zile nilizozihamisha zimeingia hapa. Nadhani tunaelewana. Naomba tuangalie video inayofuata kwa ajili ya kujua sasa namna ya kuuza. Umesha trade, unataka kuuza, kipi unatakiwa kukifanya? Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe kwa wale ambao bado hawajasubscribe. Asante.